Karibu sana mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Darubini Wikendi. Jamii ya Wateso sasa itaweza kusoma Biblia kwa lugha yao baada ya Biblia kutafsiriwa kwa lugha hiyo na Chama cha Biblia nchini. Viongozi wa kidini wanasema hatua hii inadhamiriwa kuhakikisha injili inamfikia kila mmoja, hasa wale ambao hawawezi kusoma lugha za Kiingereza na Kiswahili. Kutafsiriwa Biblia kwa lugha ya Kiteso kunaashiria enzi mpya kwa jamii hiyo, hasa wakongwe ambao hawaelewi lugha za Kiingereza na Kiswahili. Jamii hiyo sasa imehimizwa kusoma Biblia na hata kuhudhuria ibada kanisani kufuatia hatua hii mpya ya kihistoria.
Na nimefuatilia msomaji ambaye amesoma andiko la leo katika Biblia hii, imeingiza katika lugha rahisi. Natumaini kwamba kila mmoja atasikia na ataelewa, na ikizidi kusoma kila siku watu wetu hivyo. Kwa hivyo sasa kutakuwa na mtu asema kwamba sijaelewa, sijasikia na sijui kwa nini nimesema kule kanisani. Na wasomaji wetu pia akielewa kuisoma, sasa watu wetu wataelewa. Jambo la pili ambalo naona kwamba ni changamoto kwamba watu wetu sasa wenyewe washuke chini, wapende lugha yao, wachukue Biblia hii waisome.
Chama cha Biblia nchini kinasema baadhi ya changamoto katika shughuli hiyo ya utafsiri zilijumuisha kutambua jina la pamoja la Mwenyezi Mungu kwa lugha ya Kiteso, na hivyo watafsiri wakakubaliana kutumia jina Akuj. Wakati huo huo, viongozi wa kidini wameelezea kuridhishwa na masharti mapya ya kudhibiti msambao wa ugonjwa wa COVID-19, wakiahidi kuunga mkono kanuni hizo mpya zilizotangazwa siku ya Ijumaa.
Kweli ni kwamba hatua hizo zitazuia kwa kiwango kikubwa. Tusipoweka hizo hatua, tutajiweka katika hatari, kwa sababu ijulikane ya kwamba hospitali zile zinatibu magonjwa hayo, zile zina vifaa vya oxygen na vifaa vingine ICU kule Nairobi, vyote vimejaa.